Your Excellency, we also have apology from the CC for Education. I don't know whether the Chief Officer is here. Asante sana. So I'll take this opportunity, Your Excellency, to welcome the CC for Trade, ambaye atatupea speech yake na pia tuintroduce. And Your Excellency, Waziri Kuria was supposed to be the MC, but amefanya kazi mingi sana. So we agreed leo akuwe VIP, asikuwe mtu wa mkono. Karibu Waziri. And congratulations for the good job.
Haya, asante sana Your Excellency the Governor, KCB team, mawaziri ambao wako hapa, CEOs ambao wako hapa, wananchi wote hamjambo. Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Leo mnafurahia? Hii ni siku mzuri. Si ndio tumekuwa tukigojea sisi wote? Haya, tunashukuru sana kwa gavana wetu kwa sababu ya kutuletea Enterprise and Cooperative Fund, lakini tunaita Wezesha Biashara Funds. Tumesema tuipe tu jina moja. Kwa hivyo sasa, bila kupoteza wakati, ningependa kwanza staff wote ambao wanafanya kazi kwa Department of Trade, tafadhali amkeni, tusimameni mahali ambapo mko, tuweze kuwapigia makofi kwa sababu gavana wetu, hawa watu wamekuwa watu wa maana sana sana sana, wako kila mahali, hata huko nje. Asanteni sana. Naona wengine wako kule nje, wamefanya kazi nzuri sana, ndio wamekuwa kusaidia kumobilize na kuleta vikundi pamoja, kutengeneza vikundi na pia kuwahamasisha kuhusu mambo ya Enterprise Fund na pia Cooperative Revolving Fund. Kwa hivyo tunawashukuru sana, mbarikiwe sana na Mungu. Na pia ningependa kusema asante sana kwa CEO Kurgat na pia Sang na pia CEO Koech pia ambao wamekuwa kutusaidia sana katika kazi hii ambayo haijakuwa rahisi, lakini tumefika mahala hapa kwa sababu ya ile kazi ambao wanafanya. Bila kupoteza wakati, sasa ningependa kuwaambia na kuwasema kwa vikundi zote ambazo ziko hapa Nakuru County, na kwa sababu ninajua Your Excellency the Governor, hii mambo kuna watu wamekuwa wakisema ni propaganda, wengine wanasema hii ni story za jaba, lakini sasa mnaona hii si story ya jaba. Hii pesa iko na iko katika account za KCB, na hapo ndio watu wanaenda kufanya applications. Jana niliona mtandao wa governor alipopost hiyo mambo ya hii pesa, niliona watu wengine wakisema ni criteria gani inatumika kupatiana hizi pesa. Criteria ni rahisi sana. Wewe kama uko na kikundi na mumeregister na mko na certificate ambayo iko valid na ambayo iko updated na watu wa social services, mnaenda pale KCB na hiyo certificate yenu, mnapeana certificate yenu, na kama hamuko na account hapo KCB, mnaweza kudemonstrate ati kwamba kuna mahali pengine mmekuwa mkifanya nini, banking. Kwa hivyo mna demonstrate na kupeana statement, mnaileta hapa KCB hiyo statement yenu, mnakaguriwa. Kama kule kwingine mmekuwa na zaidi ya mwaka moja na mmekuwa pamoja, mmekuwa mkikutana, mmekuwa na minutes na mkubaliane pia mnataka hizi pesa kwa njia ya minutes, kama kikundi mnapatiwa pesa. It is that easy. Tunaelewana hapo jameni? Tunaelewana ndugu zangu na dada zangu? Kwa mambo ya cooperative tunashukuru sana kwa sababu the cooperative movement in Nakuru County is very big, very vibrant and very robust. Imekuwa rahisi sana kwetu, Your Excellency the Governor, kwa sababu tumekutana na watu ambao wamejipanga katika cooperatives. Tumekuwa pale Kuresoi North, tumekuwa Kuresoi South, tumekuwa Molo, Rongai, tumekuwa Naivasha, tumekuwa Gilgil, tumekuwa hapa Bahati, tumetembea hadi Subukia na pia Nakuru East na West. Na nashukuru sana kwa sababu pia Your Excellency, watu ya Mwaki Sacco ambao wanafanya kazi ya matatu hapa town leo wanaenda na cheki yao, na tunafurahia sana kwa sababu Chairman Muli, watu wako sasa, zamani hawangeweza kupata pesa. Hakuna bank ingekubali kupatia watu ya Sacco pesa kwa sababu zamani Sacco zilikuwa zimefurugwa, hazina mahali ambapo pa kufanyia kazi, hazina ofisi. Na sasa gavana wetu Susan Kihika aliturudishia matatu hapa mjini Nakuru town hapa. Baada ya kuturudishia matatu, watu wakaweza kujipanga, watu wakarudi sasa pamoja, wakaanza kufanya kitu inaitwa saving. Leo hii Your Excellency, Mwaki Sacco ambayo inapeleka watu Mzee wa Nyama na ambayo iko pale mashambani, leo wanaenda na 2.7 million, waenda wakafungue petrol station. Wanaenda kufungua petrol station. Sio ni kitu mzuri? Watu wa wanavijiji, muungano wa wanavijiji nimewaona hapa. Na nasikia nafurahia sana kwa sababu gavana amesikia story yenu. Amesikia story ya mambo ya lake Na pia amesikia ile vision ambayo mko nayo. Na chairman wenu sijui kama amewambia pia naye governor wetu katika mambo yake yote ya kuangalia, akiangalia kaunti yote, akakuja pia hapa Nakuru West. Amekuja amepatia watu wa muungano wana vijiji 4.5 million. Sasa sisi tuseme nini? Sisi tuseme tutaambia gavana wetu namna gani? Na sio hapa tu, ameenda Suka, ameenda kule kwingine kule Soi, kule Nguruoni, kila mahali. Your Excellency the Governor of Nakuru County, umeguza watu wa Nakuru in a positive way. Hii pesa ambayo inapeanwa, it's on interest yake kwa cooperative ni only 6%. Kwa hivyo ile cooperative, na sababu Your Excellency cooperative mingi zinachukua pesa mingi, si cooperative si kama kikundi, na tunataka kuwaombea hivi watu wa vikundi, na msipuuze hii humble beginnings. Nataka mkue, mmeambiwa na huyo chairman wa muungano wa wanavijiji, walianza wakiwa watu wadogo sana, na nakumbuka wakianza hata mimi nilikuwa kijana tu hapa nasoma. Sasa saa hizi walitoka self help group wakakuwa cooperative. Gavana wetu ako na mpango pia ingine kando tu na kukua cooperative, nyinyi watu wa vikundi na nyinyi watu wa cooperative, gavana wetu anataka sasa mkuwe mnafanya kazi na county kwa njia ya tenda na kwa kupitia hii pesa ya enterprise na ya cooperative. Anataka pia mgeuze hizi vikundi zenu ziwe makampuni, makampuni ambayo inaweza kufanya kazi na County Government of Nakuru through LSO ama LPO financing. Hiyo governor ametupatia ruhusa, nyinyi tuwa graduate sasa. Mama mboga, kuna wamama hapa Your Excellency wanafanya hapo stage ya city stage. Kuna wengine wakulima market walikuja kutuona. Kuna wengine wako Ponda Mali, na kuna wengine wako huko Mwariki, na kuna wengine wako Molo. Na cha kushangaza nyinyi watu ya town ambayo tunaonekana kama saa zingine tunakuwa mbele sana, watu wa mashamba wametushinda. Kama ni mambo ya group Your Excellency, watu ya mashamba leo wako mbele kuliko watu ya town. Lakini naombea watu wa town kwa sababu umeanza kuamka. Unajua ndio walikuwa wanasema hii pesa ni ya uongo sababu ililaunchiwa hapa Nyayo Garden mwaka ya siasa ile ambayo Your Excellency tulikuwa tunatafuta kura hapo Nyayo Garden, kuna pesa ililaunchiwa na haikuwa take off. Sasa watu wa town nafikiri walibuy hiyo gospel. Ninataka kuwaambia hivi watu wa town, mmeona sasa watu wa mashambani wamesaidika. Saa hizi vile tunaongea na nyinyi, watu wa Naivasha leo Your Excellency wataenda na 3.8 million. Vikundi za Naivasha zinaenda na 3.8 million. Na nataka nimpongeze sana ofisa wetu mmoja anaitwa Cynthia, yeye ako pale Naivasha. Amefanya kazi huko Naivasha, amemobilize vikundi, leo hii wanaenda na pesa nyingi namna hiyo. Na bado Your Excellency, pesa umeweka 50 million ya mambo ya Enterprise Fund. Leo hii wanachukua karibu 17 million. Kwa hivyo wetu ako na balance ya 33 million ambao watu wanafaa kuja wachukue kwa upande. Kwa hivyo hapo pesa iko mingi. Wale ambao wanatusikiliza kwa mitandao saa hizi na pia wale ambao wako pale nje na nyinyi ambao mmekuja ambao mnagojea, mjue tuko na balance kubwa sana ya kupatia watu wa vikundi. Your Excellency, cooperative ndio sasa imetushinda, wame apply pesa yote imeisha. Cooperatives wame apply 51 million. Yote imekwisha. Kwa hivyo sasa Your Excellency, najua wewe ni mama wa mpango. Na governor alikuwa ametuambia hivi. Alituambia kama wataabsorb yote, yeye ako willing kuiongezea. Lakini na nyinyi pia lazima mkubali kitu moja. Hii pesa mtofautishe na ile ambayo inapeanwa huku nje. Hii pesa ama huko empowerment, hii ni pesa ya mkopo na itarudishwa. Na wacheni niwaambie mimi kando na kuwa mimi nilikuwa MCA wa Biashara Ward, na pia mimi ni mwanabiashara, na pia mimi ni waziri wa biashara. Your Excellency, mimi nimefaulu sana kwa biashara kwa sababu ya uaminifu. Mimi nimechukua loan karibu 200 kwa maisha yangu. Na saa hizi ukienda hata kwa sababu siku hizi CRB ikitolewa inaweza oneshana wewe umewahi chukua pesa mara ngapi na umekuwa ukilipa namna gani. Mimi nimekuwa nikilipa hizo loans kwa uaminifu. Na ndio leo hii hiyo biashara yangu ambayo nafanyia town inaendelea vizuri. Kwa hivyo naomba ambao wanachukua pesa leo, wale ambao wako kwa vikundi, ninaomba msipatie viongozi wenu hard time. Mmeona vile ambavyo tumekuwa na shida ya CRB. Hapa Nakuru, Your Excellency, kuna crisis ya CRB. Sisi tuko na population ya 2.7, sorry, 2.5 million people. Lakini hii mambo ya Hustler Fund, kuna siku tulikuwa tumeenda kukutana na watu wa Hustler Fund, walituambia almost 700,000 people. Na kama tuko 2.5 million people, kwa hivyo watu wazima ni kama 1.2 million.
Na kama kwa 1.2 700 wako CRB, inamaanisha tumebakisha watu 500 tu, 500,000 ndio hawayuko kwa CRB. Kwa hivyo kuna crisis ya watu ya CRB. Na hii simu imeharibu mambo pia. Hii simu hii Fuliza, hii M-Shwari, sijui KCB M-Pesa, unakopa, unatupa SIM card, unachukua ingine. Wewe unafikiria ID yako haijakuwa marked, umekuwa traced. Ninaomba tuepukane na mambo ya CRB. Wamama, vijana na wazee, kwa sababu hii pesa governor hajapimia ati wamama na vijana. Amesema ni ya kila mtu. Unajua wazee, Your Excellency, walikuwa wanasema zamani hatuhesabii mahali. Sasa hivi hadi wazee wamewekwa ndani. Ninaomba tutembee kwa uaminifu na hii pesa mlipe. Leo tumeongea na governor asubuhi na ameniambia pia mkilipa kwa uaminifu, kwa sababu sasa hivi vikundi tulianzia 50 to 200, lakini nashukuru sana Your Excellency, vikundi mob leo unapea 200,000, lakini amesema anaweza kuincrease hiyo from 200 na hata iende juu zaidi. Kwa hivyo mkilipa kwa uaminifu itakuwa ni faida yenu. Ninawaomba mzingatie hiyo, itakuwa ni ya maana sana. Wale ambao wako cooperative na pia na nyinyi pia mzingatie hiyo, mlipe pesa yenu, itakuwa ni ya maana sana. Wale ambao sasa wako vikundi na cooperative, the next step, Your Excellency, ni kuwafundisha vile ambavyo watafungua kampuni, ndio ukianza kupeana tenders in the next cycle, in the next financial year, tunataka kusikia wamama kutoka Naivasha, kutoka wapi, Kuresoi, wanapata tenders za serikali, wana supply ama wanajenga madarasa ama wanajenga masoko, kwa sababu gavana wetu kazi yake ni kuinua watu kutoka chini waende juu. Asanteni sana pia KCB team. Thank you Christine, thank you our general manager kwa kuja hapa. Mungu awabariki sana kwa ile safari ambayo tumetembea na nyinyi. Indeed you are great people. Mimi sina mambo mengi, ni kusema tu ni asanti sana na tushukuru gavana wetu sana, na ninaomba watu wa Nakuru tusisahau ile kazi gavana wetu anatufanyia. Tukisahau itakuwa ni makosa makubwa sana, na kutakuja viongozi ambao hawana shughuli na program kama hizi, na ndio unaona Nakuru yetu inarudi nyuma. Lakini tukirudisha gavana wetu Susan Kihika, I'm telling you, hii program itaendelea hata the next hadi 2032. Wale ambao wako na 200 saizi watakuta wanachukua milioni 5. Mungu awabariki na tunawapenda sana. Mimi ni Waziri Kuria, waziri wa biashara, utalii na utamaduni. Thank you and God bless you.
Asante sana.